Kocha wa timu ya taifa ya Brazil ambaye pia alishawahi kuwa meneja wa Real Madrid na Chelsea, CarloAncelotti ameweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela mara baada ya kuweza kupatikana na hatia ya ulaghai wa kodi ambao pia umekuwa ukihusiana na kipindi chake akiwa katika klabu ya Real Madrid mwaka 2014. Sasa mamlaka za Uhispania ziliweza kumtuhumu Ancelotti mwenye umri wa miaka 66 mpaka sasa kwa kuweza kushindwa kuweza kutangaza mapato kutokana na haki za picha, hali ambayo pia iliweza kusababisha ukwepaji wa kodi zaidi ya pauni milioni 83, milioni 833, ambapo pia ingawa Ancelotti pia aliweza kukanusha kufanya makosa kwa makusudi, akikiri kulipa kodi pungufu mwaka huo, akieleza kuwa ni kosa la kihasibu ambalo liliweza kutokea. Aliondolewa mashtaka mengine ambayo pia yalikuwa yanahusiana na mapato yake ya mwaka 2015. Licha ya hukumu hiyo ya hatia, Ancelotti pia hatarajiwi kuweza kutumikia kifungo hicho gerezani, kwani sheria za Uhispania huruhusu wafungwa wa mara ya kwanza ambao si wakatili na waliopatikana na hatia ya kifungo kisichozidi miaka miwili kuweza kutumikia kifungo hicho jela. Sasa Ancelotti pia aliweza kufundisha Real Madrid kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2015 kabla ya kuweza kuhamia Bayern Munich, ambapo ndio kikosi ambacho alihamia mara baada ya kuweza kutoka huko Real Madrid. Sasa Ancelotti pia ni kocha ambaye pia ana profile kubwa sana kutokana na the way ambavyo ameweza kufundisha timu nyingi sana kutokea barani Ulaya huko na nchi nyingine tofauti tofauti. Mfano Reggina ambayo timu hiyo inapatikana kule Italia aliweza kufundisha mwaka 1995 hadi 1996. Timu ya pili ilikuwa ni Parma mwaka 1996 mpaka 1998. Timu ya tatu ilikuwa ni Juventus ambayo aliweza kushika 98 mpaka mwaka 2001. AC Milan aliweza kushika 2001 mpaka 2009, Chelsea 2009 mpaka 2011, PSG ya huko nchini Paris aliweza kushika mwaka 2011 hadi 2013, na mara baada ya kutoka huko ndipo alipojiunga na kikosi cha Real Madrid mwaka 2013 mpaka 2015, na ndipo mashtaka yake yaliweza kutokea hapa katikati ya mwaka 2014 ndipo aliweza kusomewa kesi hizo, na 2015 aliweza kufanya matukio hayo. Mara baada ya kuweza kutoka Real Madrid aliweza kujiunga na kikosi cha Bayern Munich cha mwaka 2016 mpaka 17 na Paul 2018 19, Everton 2019 mpaka 2021 ndipo ambapo aliweza kuishia hapo kufundisha kwenye ngazi ya club ya kutokea bana huko England. Sasa mpaka sasa hivi ameweza kufundisha kikosi cha timu ya taifa ya nchini huko Brazil, ndipo ambapo ameweza kuteuliwa kuwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa hiyo, ambapo Mei 26 mwaka huu 2025 ndipo aliweza kuchaguliwa huko, na mpaka sasa hivi ndiko ambako makazi yake ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini mara baada ya kuweza kutoka Everton mwaka 2021 aliweza kurudi tena mwaka 2021 mpaka 2025 Mei na kuweza kukinoa klabu ya Real Madrid, na mara baada ya kuweza kusimama huko tunakumbuka aliweza kuondoka huko na kuweza kujiunga na Brazil timu ya taifa, na tunakumbuka kwamba na Mbappe pia aliweza kuondoka katika kikosi hicho cha PSG na kuweza kujiunga na kikosi cha Real Madrid ambacho amekuwa akikitumikia mpaka sasa hivi. Yapi maoni yako kuhusiana na kocha huyu kutokana na matukio ambayo amekwisha kuyafanya na ambayo matukio yamekwisha kuweza kumweka matatani kabisa? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Ciao.